Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Habari salama za kwako?
Habari ya saizi? Ah, safi bwana.
Karibu kiti, karibu sana.
Ah, asante sana. Ah, bwana we.
Ndiyo,
Ah.
karibu sana.
Hatimaye nimefika kliniki ya Kimungu.
Kliniki ya Kimungu hii.
Sasa huyu nani huyu Bayagiki nampata wapi?
Ndiyo, Bayagiki, mkurugenzi wa hapa.
Maana wameniambia kwamba ndo ofisini mwake.
Ndiyo. Ndio ofisi hii ya Effective Diet Mwanza. Ndiyo, ndiyo.
Nilikuwa na shida naye bwana, ningempata huyu mkurugenzi.
Ndiyo.
Labda nijitambulishe kidogo.
Sawa.
Mimi naitwa mchungaji Mobimba Mbuye kule
Ndiyo.
Harakeye Kinyamulima.
Kinyamlima. Kwa hiyo
Kanisa letu liko hapo na nili hapo. Ah, nikasema kwanza nije nimuone kidogo huyu bwana mkurugenzi huyu bwana.
Ah, sawa sawa. Na mimi naitwa Dr. Wilson, ndo msaidizi wake.
Wewe ndo daktari na Wilson.
Wilson,
Ndo nani ndo chairman assistant.
Msaidizi wake kwa sawa sawa.
Nani msaidizi.
Kwa kuwa yuko upande wa pili wa ofisi, naomba nikuitie nivumilie hapo kwa dakika chache kidogo.
Basi kwanza tungefunga macho kidogo kwa ajili ya maombi ili unapoenda kumuita asipate kipingamizi chochote.
Ndiyo. Sawa.
Tazama, tuko katika eneo hili la kliniki ya Kimungu. Bayagiki akienda kuitwa kuja kuongea na mchungaji yuko hapa, asiwe na kipingamizi. Sema amen.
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 Asante sana.
Basi sawa bana.
Haya, ngoja
Kimbia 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 kimbia. Na wai nataka niwahi kidogo, kuna ka kongamano hapo. Kliniki ya Kimungu. Na hiyo effective diet. Effective diet.
Oh, karibu baba.
Ah! Mkurugenzi.
Karibu sana.
Habari ndugu yangu.
Oh, umefika.
Ah! Nimefika ndugu yangu.
Mtumishi wa Bwana.
Nipo hapa.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Uwe na amani baba.
Asante sana.
Karibu, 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 karibu.
Ah, bana wewe.
Mimi nimeambiwa kuna mtumishi amefika hapa. Nikasema sasa mtumishi jamani, dharura dharura hizi.
Bwana wewe.
Aise, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Ah, okay, mtumishi.
Sasa mimi bila kupoteza muda, maana sisi leo ni siku ya mwisho ya kongamano pale mwenye kanisani kwetu.
Naam baba. Ndio.
Na mimi ndo mchungaji pale, mchungaji mkuu katika vitengo vifuatavyo.
Aha.
Niko katika kitengo cha kukimbiza shetani na kumkanyaga kichwani, na vile vile nimeteuliwa juzi tu kuwa afisa mwandamizi wa bifu na shetani, yani mitikasi ile ya bifu na shetani.
Oh. Ah.
Mimi ndo naiasisi na nimepewa kitengo cha malaika wote ambao wanasimamia waumini wangu pale wawe wana yani na wakuwa na waasisi, yani nawafanyia choosing kwamba mnakwenda kuangalia watumishi au mnakuwa mko tu mbinguni.
Una vyeo vingi.
Unajua wale.
Aise.
Sasa bana Bayagiki bana, nimekuja hapa bana kama mchungaji.
Ndio, karibu. Karibu mtumishi.
Naomba hii bana, sitaki watu wakaijua jua sana wakaifahamu. Mimi naonaga mara nyingi unazungumzia hii kliniki ya Kimungu,
Ndio. Ndio, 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 ndio.
na naonaga watu wengi wanasema, wanatoa shuhuda kwamba bana tumepona kisukari, bana nimepona presha, bana nimepona homoni, bana nimepona sijui na nini.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi pale kanisani nafanya maombi bana. Mimi nikikanyaga maombi bana mkurugenzi, mimi maombi napiga huko. Mapepo yanakwambia yanachachamaa mara nyingine chini mara hivi. Lakini sasa haya magonjwa ya kisukari sijui pole, mbona hayaponi? Alafu nashangaa wewe hapa kwenye kliniki yako hii, kliniki ya kusema ya Kimungu, mbona watu wanapona? Sasa nikasema nije nimuone huyu. Waga unafanyeje?
Sasa hapo mtumishi, hapo sasa ndio Mungu ameanza kutembelea sasa. Oh. Unasikia? Hapa. Yaani Mungu anavyofanya kazi ni hivi. Sio wewe unapumua.
Inapumua hapa.
Si umekuja unatembea.
Yaani safi kabisa. Ah, mwendo inafanya kazi vizuri.
Na ukiwaza akili inafanya kazi vizuri. Na huku panafanya kazi wewe.
Ya mama yangu we.
Ha?
Mchungaji anajuaga hiyo kasheshe hiyo.
Kweli?
Mama yangu we, lakini sawa, japo kuna saa kuna kulegea legea. Kama kawiki unakuta unakwenda unani bodi hivi hivi, mama mchungaji nalalamika lalamika. Sasa ndo hapo sasa.
Aha. Sasa mwili unaweza kuyafanya hayo mambo yote kwa sababu Mungu aliweka vitu hivi.
Vitatu.
Ndiyo, cha kwanza ni chakula.
Cha kwanza cha chakula, kaugali hapo.
Ndiyo. Ehe. Kaugali chakula.
Chakula.
Umesikia? Cha pili ni vimeng'enya mwilini.
Vimeng'enya kwenye katika mwili.
Vinaitwa enzymes. Sema enzyme.
Enza nani aza eti na Umesema kwamba
Wewe mtumishi umesoma kweli?
Biblia. We.
Sema enzyme.
Enzyme. Enzyme.
Ni vimeng'enya hivyo.
Ndio enzyme.
Ndio cha pili ameweka Mungu hicho mwilini. Cha tatu ni homoni.
Homoni.
Vichocheo hivyo.
Homoni ndio vichocheo.
Yaani haya mambo matatu haya ndio yanakufanya wewe uweze kufanya shughuli yoyote, mifumo yote iwe vizuri, na ukiweza kubalance hivyo ndio vya Mungu hivyo. Hakuna ugonjwa unaokaa kwenye mwili wa mtu.
Kwa ni kibalance kusema nani huyu?
Vyakula, enzyme na homoni Tayari hakuna ugonjwa.
Vyakula, enzyme na homoni. Utukufu wa Mungu umekamilika.
Oh, kwenye huo mwili hakuna ugonjwa. Sasa kuna watu waliotangulia zamani sasa. Wazungu, unajua wazungu?
Wazungu ni wafahamu Mimi si nimekaa sana hapo nani?
Wazungu.
Hapa nimekaa sana hapa hii milima ya nani hapa chini hapa nani hapa? Nani nini huyu? Australia. Australia.
Halafu kweli watumishi si mnasafiri safiri sana.
Tunasafiri sana hapa Australia, nimeenda nani? Yunani, Uturuki miaka 2 nikatoka, Japan miaka 3, kaenda Uingereza ya chini huko nikainukia huko Masudani ya Kusini. Yaani nimetembea nchi nyingi mimi.
Si ndio maana ndio maana una waumini wengi. Sasa unasikia? Kwa wazungu walitulia timing. Timing chifu. Kwa walikuja kubadili badili mifumo ya vyakula ambavyo Mwenyezi Mungu aliseti. Vyenyewe vikaenda kuvuruga sasa enzyme mwilini na homoni za mwili. Sasa pakishavurugika hapo ndio sasa magonjwa yanaingia sasa. Kisukari kinaingia hivyo hivyo. Ulishawahi kusikia mtu ana pressure? Inaingia hivyo hivyo. Mtu ana uzazi wote umekaa kabisa, Mungu ameumba, si ndivyo? Ila hazai.
Unaona sasa?
Kwa sababu imevuruga hayo mambo mangapi?
Matatu.
Ndiyo. Kwa hiyo hakuna kidonge kwenye hii dunia chenye uwezo wa kuyapanga.
Hakuna
kidonge. Oh, wewe mtumishi wewe. Wewe hujawahi kuombea watu wenye hayo matatizo?
Naombeaga wengi, mara wanasema bwana, wanaenda wanarudi, sasa bado mtumishi.
Kwani wewe toka umeombea watu kwa sababu ya kisukari, wameshakuja hata mmoja?
Bwana, mpaka nawaombea. Nawaombea ombea pale, baadaye wanakaa kama kawiki wanarudi tena. Bwana, bado sijakaa vizuri, na wahezeka tena maombi.
Unaongeza.
Wanakwenda tena, wakirudi hezeka tena. Wewe wapi? Na hezeka kanyaga, wengine wanakuja na mapepo pega. Lakini wapi, kisukari kimeng'ang'ania.
Na wale wewe huna washirika ambao wanameza na vidonge?
Wapo.
Wanameza.
Sasa wanameza. Mimi napenda kuwashauri changanyisha huku na huku.
Sasa kuna ambaye ameshakwambia hata mmoja kwamba amepona kabisa, kwamba yani amepona. Hahitaji tena kidonge, hahitaji tena kuja kwenye maombi. Yupo.
Wewe atoke wapi?
Ndio maana sasa nakwambia hapa. Yaani akitaka mtu yeyote kuyamaliza hayo mapepo, anarudi kwenye principle ya kimungu ambapo ni lazima ahakikishe anazingatia vyakula kwanza, ili vyakula vikabalance mfumo wake wa vimeng'enya kwenye mwili wake, ukabalance na mfumo wa homoni kwenye mwili wake.
Ndio hiyo. Nikasema mwili wake.
Pakibalance hapo mtumishi.
Tayari.
Oh. Hayo mapepo fyatua tu.
Kwisha.
Sasa si ndio maana sisi watu kuwarahisishia tumewatengeneza hii kanuni ya effective diet sasa.
Bwana we.
Na maelekezo yote yako hapo. Hapa Misigaro Dispensary Buhongwa Mwanza hapo tunafundisha. Na ofisi yetu nyingine tumewekea pale Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Wewe unaendaga Dar es Salaam?
Inaendaga pale.
Unapajua pale Tip Top Manzese.
Pale nani kwenye TikTok na TikTok.
Manzese pale.
TikTok nani? Pana TikTok wapo hapo.
Tip Top. Mtu akifika pale kuna ofisi yetu ya effective.
Manzese. Tunafahamu pale kusema ni Manzese na nini TikTok.
Akifika mtu anafundishwa principle hii. Au akija hapa tunamfundisha hii principle. Na wengine watupigiaga simu sisi.
Sawa.
Tunawaelekeza mpaka nje ya nchi kabisa. Tunawaelekeza kupitia ile WhatsApp.
Sawa sawa.
WhatsApp inatusaidia mno.
Tayari.
Jamani, kila anayefanya mapepo ni kufyatua.
Kuondoka.
Wewe unaelewa mtumishi kweli?
Mimi hapo nimesha kusoma vizuri, nimeshakuelewa.
Ila na wewe nikikuangalia angalia tu.
Sasa mimi nataka kitu kimoja tu. Kwa hiyo hii ndo formula yenyewe ya kurekebisha.
Hapa break. Mazima.
Sasa mkurugenzi, nisikilize vizuri. Sasa hapa naomba tufanye kasiri kasiri kazito kabisa sasa.
Si.
Na mimi mwenyewe na kisukari lakini changa changa. Sasa na mimi nilikuwa nataka unipe na kisukari.
Kumbe
Nimejitahidi kukaombea akachomoka.
wewe
Nasema ngoja nichukue formula mapema. Lakini hiyo sasa ni siri.
kumbe unakaa pepo kamo.
Kamwe.
Sasa mtumishi kabisa wewe sasa unakuwa unaenda pale kusimama kabisa, akajaanza kuletea miguu kuwaka moto.
Kamwe. Bado sio nataka nikawahi nikazimishe mapema.
Sasa sikiliza. Wewe sasa umesikia? Wewe nitakupa package hapo.
Sawa.
Hii package effective diet.
Sawa.
Haya maelekezo haya ambayo nikishakuelekeza wewe ukielewa, nenda kapige.
Sawa. Sawa.
Nahakikisha nikigonga muumini na matatizo haya.
Ndiyo.
Nenda kliniki ya kimungu.
Hapa.
Mimi kazi yangu ni kupiga maombi tu.
Ndiyo.
Lakini kliniki ya kimungu inafanya kazi.
Umemaliza.
Imeisha hiyo.
Hapo mtumishi. Utajaza waumini. Unajua kanisa, washirika.
Leta hiyo nani?
Washirika. Jaza tu.
Leta hiyo nani?
Jaza hivi kanisa lako wewe kuanzia leo.
Leta hiyo nani?
I say. Sasa kumbe ulikuwa wapi?
Bwana we. Bwana we.
Kumbe umeongozwa na Mungu kuja hapa.
Kakakoja. Mimi Mungu si tunafahamiana. Kwa hiyo akaniambia bana nenda pale ukamwona mkurugenzi.
I say ndugu yangu. Sasa yani ungeishiwa sijui kaje kufyatua na nguvu za kiume sijui ungefanyaje hapo kaa kisukari.
Bana. Bana, sasa mimi nikimbie kwa sababu tuna kongamano pale.
Aha.
Ni wahi.
Ndiyo.
Sasa mpaka ngoja niende kumfuta. Bana, nani?
Sawa sawa ise.
Haya.
Unikumbuke na mimi kwenye maombi.
Haya, tutaangalia.
Uwe na amani sana mtumishi.
Tutaangalia maombi.
Uwe na amani mtumishi.